Kabisa nataka ujue hakuna ugomvi, ni amani kwenda mbele. Umeelewa? Ni amani kwenda mbele, lakini nataka ujue kwamba before nishawahi kujibu Diamond kwamba sitoweza participate katika
Pale mwanzo kabisa kwa kina Philbert utaona kuna simu
sababu kwanza kabisa right,
Ufanye nini? Au unataka uende kwa ALIKIBA?
achievement ambazo amepata. Kwa hivyo mimi kama amepata na mimi siwezi kufanya yake kwa sababu mimi mwenyewe nina yangu ya kuachieve.
Sasa huko mbele
Unaelewa? Kwa hivyo hakuna ugomvi hapo. That's why nilimwambia siwezi kufanya. Alivyorudia tena nikatoa mfano wa hii penseli sasa ulionipa. Hii penseli means kwamba zamani wakati tunasoma shuleni, mtoto mdogo ana uwezo wa kukuibia kitu. Alafu akajifanya kama anakusaidia pia kutafuta. That was the pencil, lakini mtu mzima anaelewa kabisa the aim sio penseli. It means kwamba usilete mambo ya kitoto. Sina sababu tena kukujibu tena kwa sababu tayari nilishakujibu. Umeelewa? Nikujibu kwa bila shaka watu wazima walielewa nilikuwa namaanisha nini, na lengo sio penseli. That's why wao wakachukulia kwenye penseli ili kupoteza ukweli. Ukweli ni kwamba tayari nilishajibu. Mimi sio mtoto mdogo, sirudii tena. Naelewa ni mwanaume, japokuwa nilisema ni mwanaume. Unaelewa, mwanaume azungumzi tena. Nakuelewesha mdogo wangu, lakini vile vile kuna ugomvi mimi na yeye. Na nafurahi sana na msupport Diamond, keep it, naomba umsupport kwa sababu ni msanii mzuri, anafanya kazi nzuri, anawakilisha nchi yetu. Unaelewa? Kwa hiyo ningependa uendelee kumsupport sababu ni msanii mzuri. Sawa? Wala hujakosea. Lakini ugomvi, hakuna ugomvi, na hapa ni amani. Wewe ichukue kanini, lakini lengo langu lilikuwa sio nikufanyaje kuchukua pesa. Sawa? Kaichukua.